Amba, tumeshamaliza kufanya kile ambacho ulichokuwa unataka tukifanye. Na nakumbuka uliniambia ni mara moja tu. Hivyo basi, sitaki hili jambo lijirudie tena.
Usijali, mimi nimeridhika na wala sitokusumbua. Ila hisia zangu hazikuniongopea nilichohisi kutoka kwako. Yaani kama penzi lako tamu zaidi ya neno lenyewe. Kuna watu walikuwa wananiona kama mimi mjinga pindi nilipokuwa nakung'ang'ania wewe, lakini walikuwa hawajaona nilichokiona mimi kwako. Kam, hivi unajua una penzi tamu na najivunia sana leo kulionja.
Sikiliza, ukiweka pembeni hiyo makelele yako, zingatia Amba, ili jambo lisijirudie tena.
Usijali Kam, sasa ni muda wa kusimamia upate ushindi wako, maana mwenzio leo nishapata ushindi wangu.
Ehe. Tunaanzia wapi sasa?
Huyo mtoto Kasuku kuna dada yake anaitwa Kimbulu. Je, unamfahamu?
Eh, namfahamu huyo dada.
Inabidi tumpate huyu atuelezee kila kitu kuhusiana na Kasuku, kwa sababu yeye ndo alikuwa anakaa na Kasuku kipindi wazazi wake wapo hai, na huyo ndo atakuwa shahidi yetu namba moja. Inabidi ufanye haraka ili tumalize hii kesi, na usiwe na wasiwasi kama huyo mtoto mali zake zote zitarudi mikononi mwake.
Yana maumivu yake mapenzi, ukimpenda asiyekupenda. Yana raha yake mapenzi, ukimpenda anayekupenda. Kwa maana naonjeshwa pepo ingali nipo duniani.
Sawa, mimi naenda zangu. Amba, kumbuka ili jambo naomba lisijirudie tena. Ile ndo mara ya kwanza na ya mwisho. Bear in your mind.
Hivi kama una mimi mjinga eh? Sasa hapa nasubiri matokeo ya ushindi wangu.
Amenilambisha asali tamu mpaka kichwani. Jamani, kupendwa raha, macho yetu yakitazamana.